Wema Abraham Sepetu, Tanzanian sweetheart, moja kati ya warembo waliobahatika kuishinda mioyo ya Watanzania vizazi na vizazi. Watakuja watoto, watafanya mambo yao mengi, wataondoka, lakini Wema Sepetu yuko pale, hazeeki wala haendi popote. Ana moyo wake fulani hivi very amazing, akipenda kitu basi atakujuza na atakueleza wazi kabisa. Sasa ameshare video clip ikimuonyesha Dulla Makabila ambaye kwa namna moja ama nyingine ameonyesha ubunifu mkubwa sana katika kazi yake mpya ambayo ameiachia hivi karibuni inaitwa Moyo. Katika kazi hiyo Dulla amezungumza mambo mengi sana, nadhani ni wimbo ambao unatakiwa kwenda kuutazama na kujua ni kitu gani ambacho amekizungumza, kwa sababu kwenye baadhi ya mstari, hasa ile verse ya pili, amesema anaushangaa moyo ni kwa nini unamuuma wakati kwenye kumwandikia talaka Lisa, Lisa ulishiriki, na kwa nini akimuona mzungu anamposti mke wake moyo huo huo tena unamuuma, ila usijali kwa sababu mzungu ni mtu mzima, siku akifa basi Zai watamrudia. Wema akaweka posti kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema hivi: na moyo ukiamua kukuangaza haukuombi hata maji shemshemshem, haunaga taarifa kabisa kukushangaza. Yes, kweli moyo mshenzi kabisa, hii umeua, sijui unawazaga nini wakati unatunga ngoma zako. Sema yangu verse ya pili ni fire sana. Moyo out on all digital platforms zote, linki kwa bio ya Dulla Makabila. Huyo ni Wema Abraham Sepetu. Dulla Makabila akaja akamjibu hapa akasema caption hii kali kuliko unazomwandikiaga Chibaba, umetisha sana mama. Makuku akaweka hivyo, na watu wengine wanasema bonge la creativity, yani anasema alipoanza tu kuimba nimeshtuka, mbona imekuwaje tena, na mambo mengi kama hivyo. So Dulla wengi wanampongezaga sana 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 kwenye ubunifu, hii iko wazi, miongoni mwa watu ambao wanatumia akili kubwa, lakini pia wanatumia muda wao mwingi sana katika kuweka wazi ama kuwekeza katika kazi zao. Si mtu ambaye anapenda vitu vya bure bure ama vya rahisi rahisi. Hapana, Dulla si mtu wa namna hiyo, na ndio maana ni rahisi kupata watu kama kina Wema kumuunga mkono wazi kabisa, yani bila kinyongo, bila shida ya aina yoyote ile. Tunafahamu na Wema ni mtu ambaye moyo wake umenyooka, tunafahamu kabisa akifungua amefungua Wema, na akikasirika pia na dakika 0 karudi tena kwenye normal situation yake. So ni moja kati ya kina dada ambao wana moyo mzuri. Ikumbukwe tu kuna moja ya historia kubwa sana ya Wema ya kutoa kiasi cha fedha kumtoa mwigizaji mwenzie ambaye ni rafiki yake gerezani, na ni huyo rafiki yake pia amekuwa akizungumza hicho muda mrefu sana, na kila mara amekuwa akikisema hicho, na ni Frida Masanja Kajala, ambaye kiukweli yeye mwenyewe ameweka wazi na kuonyesha dhahiri kwamba anathamini, anaheshimu na anamheshimu sana Wema Sepetu. So mimi sioni ajabu kuonyesha hii appreciation ama kuweka wazi kitu ambacho amekipenda kutoka kwa bwana Dulla Abdullah Dulla Makabila. Ni wazi kabisa kwamba ndivyo alivyo, huyo ndio Wema, hanaga kukunja, akipenda kitu basi amependa na atakujulisha ama atakwambia, atakufanya ujue kwamba amekipenda. So kwa maoni na ushauri na maneno mengine mengi kabisa, niache kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, kwa sababu Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, Facebook page yetu pia inapatikana kwa jina la Hatua TV, na ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu utakuwa umetisha vibaya mno. Muda wowote tu tunapoweka video yetu nawe unaiona moja kwa moja, inakuwa tayari imesha pop on kwenye kifaa chako chochote ambacho unakitumia kuangalia ama kutazama video zetu. Mshirikishe na ndugu jamaa na rafiki, mwambie Hatua TV tuko naye sambamba popote alipo. Hatua TV with you everywhere.